Wali wangu wa mantaka ubwabwa.
Wakishinda utasikia kwamba wamejuaje kama si umbea.
Umejuaje, umejuaje, umejuaje kama si umbea?
Umejuaje?
Umejuaje?
Oh, ndugu yangu.
Umejuaje?
Umeyatafuta, umeshayapata, sasa walialia ati vitamu vya kushinda wavikodolea macho,
Maya wavikodolea swadakta,
vinono vya wavikodolea macho.
swadakta, fanikiwa,
Swadakta nimefanikiwa, swadakta eti swadakta.
swadakta, nimepata wangu swadakta.
We una wako taratibu pembezoni, weka juu kwa juu, angalia chezeje, tulia tuama, piga pale kati taratibu, wanautoa beka kati 17 mgongoni, geuza kitu kinakubalika. Wanasema kwamba wanaaga, lakini wanaucheza mpira, wanaugotagota, unatoka nje, utakuwa mrusha kwa faida vijana wa timu ya Tononoka, Tononoka. Mwaona donge la nini kama una mka iwe ati wanadamu walimwengu kama yetu ya wakera, mbona watakereka sana na watakereka sana vitu vya Tononoka huko.
Ndio hivyo sasa. Na nasema hapa hilo Amaica Rabiano hapa toka Bukura.
No.
Timu yangu ya Umoja FC inaomba usaidizi wenyu wa mpira na chesi.
Na
Saidia tafadhali. Ni sawa.
ni sawa kabisa.
Thank you so much, ujumbe wako umefika. Kwa hivyo Victor Ndiwa atakuwa na keti chini na kamati yake ili kuhakikisha kwamba watakuwa na zuru watu.
Anakuwa anafanyia Asante.
Alafu anasema kwamba Amaica, Kakamega iko finali. Asante, hajasema jina lake. Weisi anasema kwamba Iregi Kings of Comeback, niko nyuma Kakamega Scholar. Pale kwa watoto watu tuambie nani ambaye atafika finali.
Jamani, bring it.
Atacheza na nani? Unaona atapigana nani?
Kabisa.
Naam.
Asema kwamba jamaa, bring it to the home, bring it to 001. Hapa bring it ndio hatujui, lakini wanajitahidi.
Naam. Zaidi tuma kuona itakuwa namna gani na ile kabu.
Lakini Agnes Koha, kama tungeshuhudia viongozi ambao wanatoka katika shule hizi nakotoka wanakuja kushuhudia mechi kama hizi. Seme kwa mfano gavana wa kaunti ya Kakamega.
Kwa mfano.
Ama vile vile tu kwa mfano waziri wa mchezo katika kaunti ya Kakamega anafika mahali hapa.
Naam.
Waziri wa mchezo katika kaunti ya Nairobi anakuja kutazama Menengai. Kidogo kama tungeshuhudia hivyo basi ingekuwa inatia motisha kwa wanafunzi na hata vile vile taifa zima ingekuwa inatazamia.
Ingekuwa sawa sawa. Na unajua hii ni kanda ni kitaifa, na kitaifa unapata kwamba inapaswa viongozi wakuwe hapa waweze kuweka mambo ikuwe sawa.
Naam. Naam. Tarajia hata gavana kule kaunti ya Nakuru anafika mahali hapa.
Naam.
Lakini mwisho wa siku ndio hivyo sasa utadu. Patakuuliza sasa utadu. Ndio hivyo. Ndio hivyo sasa utahora nini?
Naam.
Hadi kufikia sasa 1-1.
Moja moja taratibu, nginja nginja, kukurika krapija kitu kinakatalika. Kaingia jezi nambari 16 mgongoni huko, bingwa kwa jina la Salim Jiwa. Salim Jiwa. Kule upande wa kanda ya magharibi, kanda ya pwani, palikuwepo na Serena, pakawepo na hii Tononoka, pakawepo na timu nyingi sana, Kayatiwi wenyewe wale wa vulana, ndio hivyo.
Naam. Ya pwani.
Siraji akivuta tu kidogo yupo
Na Gales amerejea Bajaber hivi na atakuwa na mechi dhidi ya Ulinzi Stars, mechi ya kirafiki na vile vile dhidi ya Kenya Police pale katika uwanja wa Ulinzi Complex.
Yuko chini. Naam.
Bajaber Mohamed the Star Boy kutoka kule Simba.
the support.
Wengi mkasema kwamba oh, si wa kwetu, amesijua Kenya, kumbe ni wa Kenya tu.
Ndio hivyo.
Alivyosema Vybz Kartel akasema kwamba yeye amelelewa kule Jamaica, lakini yeye ni Mkenya halisi.
Ai! Watu wanaanza kutushobokea bana, kila mtu akae kwao.
Kila mtu afanye nini?
Akae kwao.
Akae kwao.
Bana, inapija.
Na napenda jinsi unajua kilichoshangaza kwamba anaanza wewe umepanua nini?
Lakini Chiteri ni show.
Show gani?
Show.
Angalia ndugu yangu gani?
Bana, hii ni show.
Gani?
Bana, hajavaa sweta.
Niko amevaa vest na hii baridi.
Sasa
Bana.
Hii ni show bana.
kijana sasa hivi anainua miguu juu na shangaa anainua nini?
Hey.
Ukimpata kigamu naye amejishika kwenye
Oya, leo ni mapema, turudi kwa nyumba bana.
Bana, twende zetu.
Taratibu kule katikati, toa jezi nambari 4 ukuangala chezeje, tulia tu mapasina makeke. Dana dana dala mgongoni, anatoa 12 mgongoni, mwite Hamis Tuva. Wanautoa 12 mgongoni sasa pamwite Anyika Sine ndefu, wachia kule.
Wanabadilisha maswala ya hapa ugani.
Jamani,
Huenda basi Menengai watakuwa wanacheza semi finali, mambo yakitamatika namna hii.
Mwite Otieno Evans, 10 mgongoni.
Oti.
Oti.
So yule.